Hey guys, hello, hello, hello. I love you guys. How are you doing? Okay, I'm Tabi, for those who don't know me. And if you're new to my channel, please make sure you hit that subscription button up there. Please subscribe, subscribe, subscribe. Just make sure you hit that bell there so that you get notified whenever I post a new video. And all I'm doing, recording these videos, it's not like I don't have anything to do. I'm just trying to make people feel that you're just important. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter what you did in your past. The past doesn't define you. So all I'm trying to tell you guys, first of all, do not worry about what people are going to say about you. Don't worry. They are talking, yes, I know they are talking behind your back. But you know what? That's where they belong, behind your back. Plus, people are given mouth to speak. So you cannot control people's mouth to tell them what they are going to say about you. Ati, oh, nataka mseme hivi, I don't want you to say this about me. No, you can never do that. That's why we are human beings. So anytime you feel frustrated, anytime you feel weak, just remember this. Just remember this video, okay? Like for me, I'll just say this. I gave the wrong people a chance. I gave room to wrong people in my life. That's the mistake that I did. All this time I was just trying to look for attention. All this time I was just trying to find someone who's going to show me love and affection. But you see, I ended up falling in wrong hands. And most of us normally do that. Whenever you feel desperate, that's the moment that you make your worst mistakes. I was desperate for love in the first place. That breakup that I had with my first guy before I left Kenya, that one ilini break down into pieces. So I think that's why nilienda kujipata tu kwa mikono. Like nilikuwa na trust watu so easily, like nilikuwa tu najikuta nimetrust wasee hivyo tu, unajua. So yeah, whenever you feel down, do not make decisions when you are mad. Do not make decisions faster bila kufikiria. If you think and if you feel that you're not able to think very well, there's this thinking straight, you cannot think straight, your mind is just kuchanganyika huko ndani, you're just fixed up, please just ask for advice. Na usiulize wale mabeshte zako wenye unajuanga they are jokers. Just go to someone elder than you. Enda utafute mtu mkubwa mwenye at least amekula maisha, amejua venye maisha ina taste, unajua. Go look for advice for those people. Or if at all you feel so weak that you can't do anything, tafuta hizi motivational videos kwa YouTube. There are so many in here. So just make sure you don't lose yourself. Make sure that, because for me, yes, I messed myself up, but mimi siwezi ishi kwa hiyo past. Yes, nilianikwa, and so what? That can never make me nishinde hapo nikisema, oh my God, nilianikwa, what am I going to do? Plus, let me tell you one thing. For me, I do not care if I'll ever find a husband. In the first place, this is what happened. Okay, I'm going to give you a story after that, venye kulienda, sawa. So you find out that ukiwa kwa situation kaa yangu, mtu waga anaanza kujijudge like, kai ndaipata bwana mwenye ataitaka kunioa this kind of past I have. You know, ni kama umewahi ua msee, alafu ukiona maybe kama umeua dem, alafu ukiona mademu wote unaonanga tu ni kama ule dem, unaona? So like mimi after kuanikwa, like nilianza tu kuwa na hiyo hate ya wanaume in the first place. Yeah, nilianza tu kuchukia wanaume. Yani hadi mtu sahi kufikia sahi, like I don't even think I'll ever love a man again. Plus nikiona tu naenda kulove nitakuwa naenda kwa bafu. Nikiona tu naanza kufall in love nitakuwa naenda kwa bafu naoga. And yani I just nilijieka tu kitu kwa akili. Like if at all naweza jisacrifice for someone alafu anifanye kitu kaa hii, sijakukosea, alafu unaamua tu kunifanya tu mambo kama hii. 'Cause in the first place mi si ati mi nilikuwa mbaya. Just because of my money. My money ndio ilifanya nikaanikwa. So ukijipata kwa situation kaa hii, waga unaanza kujiambia, oh, I don't think kuna mtu mwenye atainipenda. And you find out that hii time yenye unajiuliza hizi maswali zote, unaenda tena kuanguka kwa the wrong hands again. Because hawa watu wanaishingi kukutext. People will always text you. Kwa message yangu nikifungua nakutanga tu mahai. Ukiona messages zenye na snob tu na si replying messages kwa messenger hata.
So mtu anaweza shinda amenitext, "Hi, hello, hello." I don't reply. Nitafungua uone nilifungua ndo uchoke uache kunitext, but sita reply because nilirealize hii kusoma soma hizi messages mtu anakufanya una feel ni kama anacare. Alafu hao watu wenye washai kuona sasa, hao watu wenye maybe walikuona kwa hizo videos, normally wanakujanga 'cause wanajua maybe you are desperate, you are so afraid. Anakwambia, "Don't worry, hii ili happen but usijali, ni life." So unaona anakuja in such a way that unaona, ah, huyu mtu anakaa caring, so I just think is the right person. Unaona, unajikuta tena umeangukia mikono mbaya. So this is what happened. I just hope you learn, okay? The reason why I normally give these stories is just for you to learn. Okay, I'm going to be back on TikTok, okay, maybe from today or tomorrow, I don't know. Nilikuwa nimepoteza account yangu, so all this while I've just been trying to recover my account. So I'm gonna be back to TikTok. So if at all you normally follow me, that's why I normally give stories, but hapa hivi ndo nakuwa na post, okay? Huko hivyo napeananga stories and all that funny funny stories, but this is where I normally post my stories. So this is what happened. After hiyo story ya George and all that ku happen, wakanitishia and all that, nikaachana nao, nikaachana na Ken, nikaacha kusikiza message za wasee, tumekosana na beshte yangu, so I was just left alone. Unaona, nilikuwa nibaki peke yangu. Alafu beshte yangu alikuwa mchokozi because alikuwa ananitext, alafu saa unajua saa ingine mimi sitaki vita. Yeah, I understand, mimi saa ingine nakuanga mbaya, by the way nakuanga na matusi mbaya. So my friend angeni text, uchokozi tu yani. Ananitext alafu sita reply. Ninamwambia, "Okay, what do you want?" Ananiambia, "Ah, mimi nimedecide tu ni kutext cause najua uko desperate, hauna mtu wa kuchat naye." I don't know mbona alikuwa ananiona ni kama niko so desperate. Na imagine nilikuwa na messages mingi kwanza kwa WhatsApp. I had so many messages zenye hata sikuwa na reply. Nilikuwa naenda WhatsApp nachungulia hizi message zote nani hata reply, ninatoroka ninaenda kuwatch na kuja YouTube kuwatch. So nikiona beshte yangu ameniambia, remember sasa tumekosana, ameanza kuniambia ati, "I know you're so desperate, acha nikuchatishe tu kidogo then niendelee na shughuli zangu, najua unatafuta mtu wa kuchat na yeye but hauna." So nilikuwa naumwa, but I just tell myself, "Shiko, you're just going to be fine, you'll be okay." Unaona? So nikaendelea kwa peke yangu, mimi nikaanza kulenga saa alikuwa ananitext sita reply. Yeah, cause najua tu tutaenda hivyo tena tukanane kai. Oi. Oh. So I was just trying to assume all this. So ikafika a time kuna chali amekuwa akinitext. This is the third time I'm falling to someone else. Yeah, remember mimi sikuwa napenda George, sikuwa napenda Ken, but I ended up loving this other guy. Hawa mimi sikuwa nawapenda cause I forgot to tell you one thing. Hii time yote yenye George, kuna wenye walikuwa wanauliza ati mbona ulikuwa unajipa kwa hao watu, ulikuwa unawapatia hiyo chance. Mimi sikuwa in the first place, mimi kwa George sikuwa najipatiana. I wasn't giving myself to George. George was threatening me. Nitakuanika. There was this time aliniambia nimpost Facebook, nimweke profile picture, nimweke, nimpost, niende ni change DP yangu WhatsApp nimweke. Nikamwambia, "Sasa mbona nafanya hivi?" Remember time yote alikuwa ananiambia ati anataka kujua kama ukweli nimeachana na Ken. So nikamwambia, "Kai, si nimeachana, si nimekuscreenshot ya nimemdelete, like nimemblock." And was like, "No, you have to post me." So mimi kidogo kidogo kukaa, beshte yangu ananitext ati, "Hebu enda Facebook uone kitu." Kumbe beshte yangu ameenda mrando, amekuta George amenipost. Like karibu 30 minutes ago ndo amenipost. Post iko na karibu 70 something comments. "Oh, she's so pretty. Oh my God, I'm happy for you. Congratulations." Like amepost ameuliza, "How is my bae?" Na ni Facebook. Amechange picha yake DP amenieka. Kukuja WhatsApp the same. Then akaniambia, "Nimesema unipost." Nikamwambia, "Mimi hata sikukwambia mimi unipost, mbona mimi umenipost?" Akaniambia, "Nimekupost cause nakupenda. I wanted to post me too." Kai, nilikuwa na shida. Nilikata kumpost, akaniambia, "Do you know I have your videos?" Like hakuna kitu mbaya kama mtu anakutishia. At this time nilikuwa naogopa sana about what people are going to say. Unaona? I was so afraid trying to hide my, nilikuwa zile za kai, my dignity imeshapelekwa chini sana, so I just have to protect penye imebaki. That's as hivyo ndo nilikuwa desperate. So George alikuwa anatake hiyo chance, like anatake advantage that niko muoga, that siwezi kubali kupostiwa tena. Kenye nilikuwa nasahau ni hizi picha ziko na watu wengi, so akitaka kupost hata hawataniomba ruhusa, they'll just post again.
I mean, they'll just repost. So mimi nilikuwa so focused about George kupost mpaka nasahau about the other people. Obviously hizi videos zenye zilionekana watu walisave kwa simu. Yeah, na hata kama maybe zilitumwa WhatsApp, kuna simu hata yangu wakituma video kwa group zangu waga zinajisave. So obviously zilijisave. So huyu chali alikuwa ananiambia, "I said unipost ama nikupost. Unipost ama mimi nikupost." We, sikuwa na other choice. Ilibidi nimemweka DP, nimempost. So watu like nilikuwa nakuanga na mabeshte wengi FB. So they be like, "Wow, umeamua kutokea mzee sijui nini." Sasa hiyo nikijua what I'm going through. Ken naye ameona na huko hivyo, ameanza kuomba simu, anaanza kunitext, ameomba namba ya wenyewe, ameanza kunitext. Ati si nilijua tu, nilijua mpaka unamweka DP, ona mpaka yeye amekuweka sijui kai. Nilikuwa naumwa na kichwa. I'm telling you, I had headache 24/7. Sikuiacha kuumwa na kichwa. Kichwa ilikuwa inaniuma kuanzia asubuhi mpaka jioni. So after all this time nikakuta chali fulani amenitext. So hiyo ni after maybe 3 months zimeshaisha after what happened. Unaona, 3 months imepita after what happened. No, it was like 4 months hapo hivyo ikienda 5 months. So nimeshasahau about your story because mimi niliachana nao nikalenga hiyo story. So there was this time mimi nimeingia message. I remember sikuwa na reply messages. Chali tu fulani akanitext. Ah, mi kuangalia DP I was like, so huyu anakaaje? Like sikumpenda. I just, sorry, let me just drink fundu la maji. Okay, sorry. Sorry, hayo ni mafundo ya maji. I was to take fundu lakini poleni. So nikaangalia DP ya huyu chali and I was like, sasa huyu anakaaje? Unaona venye wazazi wanapiganga profile picture? Anapiganga DP ya mzazi inakuanga anaekanga hivi simu alafu anapiga, so hivi ndo DP ya mzazi inakuanga. Normally wazazi wengi wa baba zinakuanga hivi. Like my dad used to take a photo like this. So ukiangalia picha ya mzazi kwa profile picture unaweza anza tu kucheka cause it looks funny, hawajui kupiga picha. So hivyo ndo alikuwa amepiga picha, alafu amevaa ingine miwani, hizi miwani sijui zinakaaje. So okay, niliangalia DP and I was like, ah, let me just reply cause amekuwa akitext na si reply. Nikasema, akaniambia hi, nikamwambia hi too. Eh, akareply mara hiyo, nikasema he, huyu ataona niko desperate, wacha nitoroke. Nikatoka Facebook, nikaenda nikakaa, then nikarudi nika reply message. And be like, umetoka wapi? So tukaanza kuchat. That's how I started chatting with this guy. Tukaanza kuongea, ikafika saa 7 akaniambia, okay, I'm going to work, maybe nikuja jioni, if you have time tutachat. Nikamwambia okay, haina shida. So jioni kuja akanitext, siku reply, nikalenga. Kesho yake akanitext tena nikasema chat on reply. So tulianza kuchat na huyu chali. Sorry, tukakuwa mabeshte. Tukakuwa mabeshte mpaka ikafika pahali akaanza kunikatia and I was like, hi. Shiko, you want to fall again? Unataka kwa, unajua unaangukanga, unaanguka du, unaumia. Unataka kuangukia huyu tena. So nikajiuliza, what do I do? And obviously huyu jamaa hajawahi niona. Ananionanga tu nikipost Facebook, nikidance, nikitengesha dina huko. So nikasema the only way naweza fukuza huyu msee ni nimwambie ukweli about my life. Cause right now sioni kama kuna mtu anaweza taka kunidate in the first place. Plus mimi mwenyewe hata sitaki ku go through what I went through the last time. Plus I don't know who to trust anymore. So nikamwambia iko hivi, mimi niko hivi na hivi, I have a very bad past, nishaianikwa and all that. So nilimwambia tu kila kitu. So I think hakuwa anaelewa namaanisha kuanikwa nini. Maybe alidhani ati nilianikwa nilikuwa na bwana ya wenyewe, au nilianikwa nikiwa chali ya wenyewe. Maybe alidhani ni kitu kaa hiyo. Nikamwambia okay, mimi sikuanikwa hivyo. Video zangu na picha zangu nikiwa uchi zilionekana pahali. Like zilipostiwa kwa groups, kwa Telegram and all that. So he be like, really? Like I think they're not that bad. Nikamwambia they are bad. They are bad because nilikuwa na nyonga brother. So they are bad. Obviously, wewe umekuja sahi unataka kunidate. That's my past. Can you imagine what your family might think wakiniona? Like if your family waende tu hivi wakutane na picha zangu ama ziripostiwe tena, what might happen? And this guy be like, no, nothing like that can happen. Plus mi nimekupenda tu venye uko, I don't care about your past, that's your past. So we have to focus about the future. Nikamwambia yeah, focus about the future, but remember internet never forgets. Waga isahau. So I just know if at all unataka kunidate, you have to risk, because inaweza kuwa 1 month, 2 months tena nianikwe. What will you do?
Maybe nimekupost ati wewe ndo bae. Unaona heshima yako itapotea, like utaambiwa una date dem mwenye maybe ni malaya, dem mwenye maybe ana actingi porno, something like that. So kumwambia hivyo, he was like, "I don't care about what people are going to say about us. Mimi nakupenda venye uko and I'm going to support you whatever things happens, whichever ita happen, mimi nitakusupport." So I be like, "He, wewe sasa." Mimi remember mimi nilikuwa namwambia hivyo ndo asepe, unaona, aseme, "Oh, I can't do that, yeah, I understand." Wa mjamaa hakuenda pahali. Aliniambia, "I'm not going anywhere. I know you're telling me this ndo niende, but I'm not going anywhere." Jamaa akakata kuenda. So nikamwambia, "Okay, let me think, 'cause mimi what kenye nimepitia sidhani kama naweza taka kutoka hiyo tena. Plus mimi I don't even trust that hautawahi niacha. Nimeambiwa hivyo more than 20 times. Sasa nimewachwa, nimewachwa, nimewachana, nimewachwa, nimewachana. Sasa hapa penye imefika, I don't think nawezana." And this guy be like, "Ah, sijui nini nini." Ah, nikamwambia, "Okay, ni sawa, unataka kuni date? Let me tell you, if at all ndawahi postiwa na uniwache, matusi nitakupea wewe. Remember nimeshakwambia kama unataka kuenda uende sahi. Sahi sikupendi. I can't lie. Sahi sikupendi. So maybe there's this time ndawahi kuja ni fall in love na wewe. Alafu yote time nime fall in love na wewe uniwache. Walai wewe kenye ndakufanyia." And he was like, "No, don't worry, I'm not going to leave you. Nisha decide. Plus mimi nataka kuanza familia na wewe in the first place. So usidhani nitawahi kuacha." And I was like, "Oh, okay. Ni sawa basi, let's give this a shot." So yeah. The other time I did a very long video ilinisumbua. So I just have to cut. So next time I'm going to finish this. Like, I'm going to tell you what happened. Now the second time yenye nilianikwa after sasa nimeshapatana na huyu jamaa and all that. We kweli vindu vichenjanga. Vindu vya upside down, ni vindu vigo papa. Vindu vi confuse. Hey, enyewe life si venye unaonanga. Life inaweza kuconfuse. Ushaiumwa na kichwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ushailia, machozi inatoka, unaenda kwa kioo unajiangalia, unasema, "Kai, kwani mimi niliandikiwa na daktari nilie kila siku ndo ni survive ama? What have I done wrong?" I'm telling you, you don't want to go through what I went through. So those who are saying ati huyu dem anakuja kupeana story, me I don't care. By that, let me tell you. Mimi sinaga chills. That's what you should know. Mimi sinaga chills. So mimi kufikiria ati oh huyu anasema, oh huyu anaongea, that's up to you. You can just talk. It's a free world, Joe. You can just say whatever you want. That's your life. This is my life. You can never be me, I can never be you. So once pia wewe utaianza kufikiria hivyo, like whenever ile siku yenye utaanza kukuwa na that kind of perspective in life, I'm telling you, will go far. Because these people will just talk, then jioni wanaenda kwao. Nobody is going to ask you kama umekula wakupatie chakula. Nobody is going to ask you, "Oh, umelipa rent, I want to pay rent for you." They just be like, "Oh, huyu dem sijui, oh, anafanya sijui kazi gani, kai sijui huyu dem alianikwa, oh nini nini." Then at night kila mtu anaenda kwa bed yake, anaenda kulala. Whether unalala chini, whether unalala kwa kitanda, whether unalala kwa double decker, whether unalala kwa 6 by 6, that's your life. I have mine to live. So I'm just here to encourage people. If at all you shy go through hata kidogo tu ya yenye nimeenda, whether ume go through breakup, whether ume go through family issues or something like that, just do not lose hope. A bright day is coming, because right now mimi nakwanga don't care. Imagine naamkanga asubuhi, nafikiria tu kukunywa, like naenda kazi, nikimaliza kazi nakuja na kunywa breakfast, nikimaliza naanza kurecord videos na watch, nafanya nini, nikimaliza nalala, nikimaliza naamka. Like, my life is so simple. Sinaga stress, by the way. Sinaga stress. Nilisema kwanza hiyo time, ah ah, Shiko, no more stress. Hata wewe umesuffer sana. Saa ingine saa it's time for me to go to Dubai, shake my ass in a thong. Yeah, that's what I need right now because, hey bana. Anyway, do not miss the next video. Make sure to subscribe. Please, please, please make sure to subscribe so that you never miss. I have so many stories, by the way. So just make sure you subscribe. We have fun, we talk, we learn and all that. Yeah. Thank you so much. Bye. Until next time.